Pesa, unahitaji mali, unahitaji utajiri, wewe unatakiwa kuwa tayari kimoyo, unatakiwa kuwa tayari kiakili, unatakiwa kuwa tayari bila kushawishiwa na mtu yoyote, kwa sababu utajiri au kutafuta utajiri ni vitu ambavyo moyo wako, akili yako, maisha yako unatakiwa ujitolee mwanga ili uweze kufanikiwa. Ili ufanikiwe, ufikie malengo ya kuwa tajiri, ufikie malengo ya kuwa kama watu wengine ambavyo wamefika leo hii. Yaani watu wana pesa, wana mali, wana utajiri, wana kila aina ya kitu cha gharama kwenye maisha yao. Ni watu ambao kwanza wamejitolea nafsi zao, wamejitolea akili zao, wamejitolea maisha yao ili wao wafikie malengo yao wanayohitaji. Kuna mtu leo anahitaji kuwa tajiri, anahitaji kuwa na mali, lakini mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Ni mtu ambaye anatafuta mali, lakini kama aamini. Mtu anatafuta mali, lakini kama haamini anachokitafuta. Mtu anatafuta mali kwa sababu ya miemko. Mtu anatafuta utajiri, kuwa katika hali nzuri ya kiuchumi, ni kwa sababu anamwona fulani amekuwa tajiri na yeye anahitaji kuwa tajiri. Jamani, utajiri sio lele mama. Utajiri ni kuwa tayari, kuwa na fedha, kuwa ni mtu mwenye maisha mazuri, kuwa ni mtu mwenye hali ya kiuchumi, sio jambo la lele mama. Watu wengi wanatafuta utajiri, watu wengi wanatafuta mali, watu wengi wanatafuta kufanikiwa ni kwa sababu ya miemko, kwa kuangalia mtu mwingine amefika pale na mimi natamani kufika pale. Ukiwa na akili hiyo, utajikuta unapoteza muda mwingi kutafuta utajiri ukiwa hauna elimu ya njia za kutafuta utajiri. Nataka unisikize kitu kimoja. Nimesema hivyo ni kwa sababu utatafuta utajiri kichwa kichwa, utakutana na matapeli, watakutapeli. Mwisho wa siku utakuta watu wote wenye nia thabiti ambao ya kukufanya we kukufikishia malengo yako. Naomba unisikilize mtoto wangu wa dawa, unisikilize fansi wangu ambaye unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kama unahitaji kweli utajiri na uko serious kweli, matajiri wenyewe hawawezi kutoa njia ambazo wao wamefika. Levo ya mtu kuwa tajiri, levo ya mtu kuwa na pesa, levo ya mtu kuwa na mali, hawezi kuja kutoa siri kukueleza wewe njia zipi upite na yeye uwe tajiri. Watu wengi waliokuwa wana utajiri hawataki mtu ambaye sio tajiri afike kuwa tajiri. Yaani utajiri, unajua si nisemaje, lakini utajiri unabakia kwa matajiri. Leo ukimfata tajiri akupe njia zipi kapita imemfanya yeye amekuwa tajiri kama ambavyo yeye amekuwa tajiri, ukimuomba njia ili akusaidie yeye, ili akusaidie wewe uwe tajiri kama yeye alivyokuwa tajiri, hawezi kuja kukueleza, hawezi kuja kukueleza hizo njia alizopita. Kuna mambo mawili. Ukimfata tajiri akueleze njia alizopita yeye kuwa tajiri na wewe unahitaji utajiri kama yeye, kwanza kabisa anashindwa kukueleza ni kwa sababu ya kwanza, anajua wewe umekuja kumpeleleza. Sababu ya pili, yeye ana masharti, atamani wala ahitaji wala aruhusiwi kutoa siri ya utajiri wake, kwa sababu utajiri ni siri. Utajiri ni agano ambalo limeingiwa na mtu alomfanya kuwa tajiri. Kwa hiyo mimi kuja kwangu kwenu nimekuja kuwafumbua akili ili nyie mjue kwamba watu wote waliofanikiwa kuna njia walizopita za siri ambazo ni ngumu kuzisema. Kila mtu aliofanikiwa leo amekuwa tajiri, kuna njia zake alizopita, lakini hawezi kuja kukueleza wewe njia zipi kapita na wewe ukapite. Ndiyo maana watu wengi waliofanikiwa ni wakimya, watu wengi waliofanikiwa hawaongei, watu wengi waliofanikiwa hawapigi kelele kwenye mitandao, watu wengi waliofanikiwa hawaonyeshi mali zao. Iache pesa iongee, iache mali iongee. Tajiri itaongea na watu watakujua wewe ni tajiri. Matajiri hawasemi.
Matajiri wazungumzi. Ukimwona mtu kafanikiwa, amekuwa na pesa, amekuwa na mali, kuna njia zake amepita. Hawezi kuja kukueleza wewe njia alizopita. Yeye amepata shida, amepata tabu, amepata matatizo, ni kwa sababu kuna njia ambazo yeye amepita mpaka leo imemfanya kuwa tajiri. Kuna mangapi amekutana nayo? Amekutana na fedhea ngapi? Amekutana na masharti mangapi? Amekutana na vikwazo vingapi? Leo kirahisi aje kukueleza wewe eti njia za kupita za kufanya kuwa tajiri? Matajiri hawawezi kusema. Matajiri njia zao hawawezi kuzizungumza njia zipi kapita. Ndio maana sisi machifu kazi yetu ni kuja kukufanya wewe, kukuelekeza njia ipi upite ili na wewe ufikie malengo yako unayoyataka. Ukimfata tajiri akikwambia, ukimfata tajiri ukimweleza nina shida nahitaji kuwa tajiri, atakwambia muombe sana Mungu, swali kwa bidii, fanya dua kwa bidii, pambana kwa bidii. Wewe umepambana mpaka leo ni mwaka wangapi? Tajiri hata siku moja ukimwomba ushauri na wewe unataka kuwa tajiri hawezi kukwambia, ni kwa sababu kila siku anatamani wewe kuwa mtumwa wake. Na utajiri ni bahati, utajiri ni bahati. Ukihitaji kuwa tajiri, moyo wako unahitaji kuwa madhubuti, ni kwa sababu utajiri ni njia ambazo za kupita, uwe na moyo mgumu. Ndio maana watu wengi waliofanikiwa ni I don't care, hawajali. Na ili ufike hatua ya kujali, lazima ujue njia zipi upite ili ufikie malengo yako. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kuwa tajiri, kwanza moyo wako uwe tayari, akili yako iwe tayari, sio kufata utajiri kwa miemko, kufata utajiri eti kwa fulani na yeye amekuwa tajiri. Jamani, utajiri sio lele mama, utajiri sio lele mama. Dawa za kukufanya kuwa tajiri, majini wa kukufanya kuwa tajiri, mizimu ya kukufanya kuwa tajiri, sio kitu rahisi ambacho wewe unachofikiria. Ni jambo la kufanya wewe kwanza uwe tayari. Yaani utayari wako ndo unahitajika, kuwa tayari. Hebu sema kuwa tayari, nahitaji kuwa tajiri. Alafu nitakupa njia zipi za kufanya wewe ufikie malengo, njia zipi za kufanya wewe ufikie lile lengo ambalo wewe unalohitaji.